Bila shaka karibu sasa tuingie viwanjani ambapo mwakilishi wadi wa Korogocho Absalom Odhiambo ameahidi kuukarabati uga wa Korogocho. Kulingana na Odhiambo, vijana wengi wanahangaika kutafuta mahala salama pa kucheza na hivyo kulemaza juhudi zao kutambulika. Odhiambo aliyasema hayo wakati akigawa sare za soka, mpira na vitabu kwa wanafunzi walioshiriki dimba la Back to School.
MCA wa Korogocho Ward, kuna pesa ambayo nimelocate hapa 23 million, tunaenda kuanza hii project ya kutengeneza hii kiwanja ikuwe tough. And then tunaenda kuanza phase 1 na phase 2, of which phase 2 itamaliziwa kuwekwa tough, kwa sababu watoto wakicheza hapa wanatoka wakiwa wachafu, na venye unaangalia kiwanja haiko kwa situation mzuri. Mimi kama MCA nimeallocate pesa, very soon we are going to start the project na tutengeneze hii kiwanja ikuwe mzuri. Huko kwanza ushago tumeona mpira ikichezwa, lakini sijaona watu wakiweka mpira za watoto, of which hao watu wakubwa hawajatoka juu, wametoka juu wakienda juu, wametoka chini wakipanda. So mimi napenda sana kukuza watoto talanta kuanzia chini, ndio kwa sababu waende juu lazima watoke chini. So mimi nimekuja hapa kukuza hao watoto ndio kesho tukuwe na Kadenge wa Harambee Stars.
Pia waige mfano, warudi wakuja hapa chini wasaidia vijana na kuinua pia vijana hapa chini mtaani. Talanta iko mtaani, haiko huko juu, iko hapa chini. Kwa hivyo wakikuja hapa chini, kuna pesa serikali hutenga za sports, hizo pesa tuzionangi. Sasa tumeanza kuziona na Matachi ambapo ndiye MCA wetu.
Wadau wa soka kaunti ya Mombasa wameitaka serikali kujenga viwanja